Sasa hizi sio vitu ambavyo vya kuficha. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Pili, Mo ana makosa, pili na Mangungu ana makosa. Sababu ametoa siri ya klabu. Ametoa siri ya klabu, inatakiwa wakubaliane kati ya Mo na Mangungu.
Ni mpira ambao yaani hauonyeshi taswira, kwa sababu anataka wale kipindi kama cha wakae pamoja wajue nini anakifanya. Lakini sasa hivi wanachokifanya tayari wanabomoa, kwa sababu tayari kuna ligi inaanza, kuna michuano ya kimataifa, kwa hiyo mpira unauharibu mpira wetu.
Unavyohisi kwamba hichi ambacho kimeanza ndani ya Simba, migogoro hii ambayo inaonekana kama imekuwa mikubwa, maana imeanza taratibu tangia jana. Leo hii Mangungu amezungumza na kio kimoja cha radio, anasema yeye ndio bosi wa Simba, yeye ndio kiongozi wa Simba. Ili kulimaliza hili, nini kinatakiwa kifanyike kama mshabiki wa Simba?
Wakae pamoja waelewane, kwa sababu yeye Mangungu anasema yupo sahihi kwa madai, kwa katiba yake yeye na muongozi kwamba yeye kawaita wajumbe. Umeona ambao hakuhusika hapa sio wajumbe, hakutaka wale wengine kwa upande mwingine, anataka kwa wajumbe upande wake yeye wanachama. Kwa hiyo ndio waliwaita ambao wameongea nao malizana. Kwa hiyo ipo sahihi kwa katiba inavyosema Simba.
Likiendelea hivi, unaona ubingwa utakuwepo kweli?
Hakuna ubingwa, labda ni mwelekeo mbaya.
Hakuna?
Hakuna ubingwa na mwelekeo ni mbaya.
Yanga ataendelea kwa tawala.
Yanga atakuwa bingwa tu. Hakuna ushindani bwana.
Wakati jana wao na enjoy, nyewe mnagawanyika.
Yanga kwa sababu jana wamefanya vizuri, mkutano umeendelea vizuri, wamepata viongozi wao vizuri. Safi, hakuna polisi wala kirungu pale kimetumika.
Bwana mwenyekiti wa tawi la mtaa wa Magira, tumeona tangia siku ya jana fukuto ndani ya klabu yenu. Umelitazama vipi hili swala?
Unajua sasa hizi sio vitu ambavyo vya kuficha. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Pili, Mo ana makosa, pili na Mangungu ana makosa. Sababu ametoa siri ya klabu. Ametoa siri ya klabu, inatakiwa wakubaliane kati ya Mo na Mangungu. Mangungu ana asilimia 51.
Ndio.
Mo ana 49. Kwa hiyo wanatakiwa wakubaliane ili maisha yaendelee. Kwa hiyo ukianza kuongea hivi, ukiongea hivyo mpaka unahusisha washabiki, inakuwa ni vitu ambavyo ni tofauti. Kitu ambacho ni tofauti. Lazima wao wakubaliane wenyewe kati ya Mangungu na Mo. Kwa sababu Mangungu ana nguvu. Mangungu ana nguvu kwa sababu ni mwenyekiti na wanachama. Na Mo ni mwekezaji, yeye ndiye anatoa hela. Kwa hiyo lazima kuwe makubaliano. Ila mimi kwa ushauri wangu kama nampa, kwa sababu Mo nakutana naye. Juzi nilikuwa kwenye tunamziki Kajuna pale Kisutu, nilikuwa naye Mo. Kaja alikuwa anaongea naye na kaniuliza swala la usajili. Nikamwambia Simba ni timu kubwa sasa hizi, ni majanti, ni timu kubwa barani Afrika. Sawa. Ukizungumzia nchi 17 bora ni Simba, sawa. Kwa hiyo hatuwezi kusajili usajili wa kijinga. Sasa hivi lazima tutie hela. Lazima mwekezaji utoe hela uingize. Angalia upinzani wetu wamemchukua Shauri hivi zaidi ya point na bilioni 1.8. Kwa hiyo sisi hatuwezi tena kupepesa macho. Kwa hiyo lazima tukubaliane. Ila mafikiano jana mpaka usiku leo alikuwa anahojiwa pale Wasafi Mangungu, tutafanya makubaliano tarehe 7 kwa tutamaliza matatizo yote, hamna kitu chochote ambacho leo unaona asubuhi vyombo vyote vya habari.